Bodi ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeisafisha Simba juu ya tuhuma zilizoibuliwa na Al Merrikh ya Sudan ya kuwapa majibu ya uongo ya COVID-19 wachezaji wake 8 wa kikosi cha kwanza kabla ya mechi baina yao iliyochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 16. Kutoka Talent Online TV, hii ni Sport Hit. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya, fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu, lakini pia kumbuka tuko na Imani Plumbing Water Point ambao hawa ni mafundi wanaojihusisha na plumbing services na huduma kubwa sasa hivi wanakuletea ni huduma ya Biodigester Solution ambayo ni wanakwambia ni mashimo ya choo yasiyojaa na warranty ama guarantee ni muda mrefu sana. Hivyo. Kwa hiyo wasiliana nao kupitia simu hizo zinazopita hapo chini, namba za simu ili uweze kukutana nao. Wako Konga Mombasa, jijini Dar es Salaam. Basi moja kwa moja tunaambiwa bodi ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF imeisafisha Simba juu ya tuhuma zilizoibuliwa na Al Merrikh ya Sudani ya kuwapa majibu ya uongo ya COVID-19 wachezaji wake 8 wa kikosi cha kwanza kabla ya mechi baina yao iliyochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 16. Taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa bodi ya nidhamu ya CAF Raymond Hack imeeleza kuwa vielelezo vilivyowasilishwa na Al Merrikh kuituhumu Simba ni batili na vimekosa uhalali wa kuitia hatiani. Anasema tungependa kuthibitisha kuwa malalamiko ya Al Merrikh kuhusu mechi ya ligi ya mabingwa Afrika Machi 6 na namba 101 yamepokelewa. Hata hivyo, kanuni na mwongozo wa sasa unafafanua hivi: vipimo vya PCR vinatakiwa kwa watakaoshiriki mechi ndani ya muda usiozidi saa 48 kabla mchezo. Majibu yatakayotolewa kabla ya mechi ndiyo rasmi na ndiyo yatatoa uhalali wa wachezaji. Kama unavyofahamu, majibu yanaweza kuwa tofauti kutoka siku moja hadi nyingine. Lakini pia wachezaji kadhaa wa Simba walipimwa na kuonekana wameambukizwa kama ilivyo kwa maofisa wa CAF, ilisema taarifa hiyo. Taarifa hiyo ya CAF imeeleza pia kuwa uchunguzi uliofanywa na bodi yake ya nidhamu umebaini kuwa kwa mujibu wa utaratibu wa vipimo wa Tanzania, majibu ya vipimo hayatolewi kwa watu waliobainika kuambukizwa COVID-19 na badala yake kuwa kwa wale ambao hawajaambukizwa tu. Anasema kwa hiyo tungependa kuthibitisha kwamba majibu ya COVID-19 yaliyowasilishwa na CAF ndiyo yatapewa kipaumbele kwenye suala linalohusu mechi ya Simba dhidi ya Al Merrikh, imesema taarifa hiyo. Wiki mbili zilizopita Al Merrikh ilidai kuwa wachezaji wake 8 walipewa majibu ya uongo ya COVID-19 ambayo yalionyesha wameambukizwa, wakidai hawakuwa wameambukizwa. Wachezaji hao ni Abdelrahman Isaac, Baki Tamis, Ahmed Abdelmoneim, Tajedin Yakub, Ramadhan Ajab Tony, lakini pia Bakar Ali Madin, lakini pia na Save Adamazin. Hao ndo wale wachezaji wa Amerika ambao walionekana kuzidiwa kupimwa kwamba wana COVID. Sasa sijui hiyo iko vipi. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu.